Hivyo. Yaani nikwambie tu ukweli shoga yangu Mwajuma. Tokea umeolewa, ni bora turudi kwenye miogo yako. Umepauka vipi? Yaani umekonda. Au ndo haijakupenda ndugu yangu, au kewenza? Acha tu. Yaani natamani sana nirudi kwenye miogo yangu. Humu ndani hapaeleweki. Huyo mwanaume mwenyewe ambaye nilimchukua sasa hivi yupo ndani. Hatoki, yani hafanyi kazi yoyote. Tunamtegemea Zai pale atulishe. Hey, mimi natamani hata nidai talaka yangu. We? Nini? Ndio hivyo, maisha magumu nakwambia. Yaani nafanya kunyanyasika. Huyo Zai saizi ananifanya mimi kama usigeri wake. Yaani mimi nataka pale nidai talaka niondoke. Siwezi. Hadi huruma. Ndio maana umenyauka. Mwenzangu, rudi tu kwenye biashara yako. Ujipange upya. Basi fanya hata kunikopesha basi 10,000 nikafate miogo. Du, kweli ndoa ngumu. Yaani huna hata 10,000? Ni stiri shoga yangu. Yaani sio tena ndo unanisema hivyo. Unakuwa kama sio rafiki yangu bwana. Ndoa ngumu ndio. Sina hata hiyo hela. Na kujua Mwajuma. Tena nakujua haswa. Hiyo pesa yangu nirudishie. Nitakurudishia. Ian, mimi sijapenda kabisa ulivyonipita pale jamani. Hata kunipa hai tu umeshindwa. Kisa ulikuwa na huyo kigagula wako. Yaani mimi najisikia sana wivu kwa kweli. Kila nikikuona na huyo bi mkubwa, yaani nasikia hasira. Embu kumbuka makubaliano yetu basi. Tukiwa ofisini mimi na wewe sio wapenzi. Mapenzi yetu yanatakiwa yawe chini. Mtu yote yule asijue. Mimi nitaweza kweli jamani. Mimi nakupenda. Helen, kuwa na akili basi. Sawa. Wewe, umetoka kufanya nini ofisini kwa Ian? Alafu bi mkubwa, ujue na kuheshimu sana siku nyingi. Lakini hujiheshimu kabisa. Kwa hiyo huyo Ian ni nani? Si mfanyakazi mwenzangu au? Siruhusiwi kwenda ofisini kwake kwa nini? Kwa sababu gani kwanza? Mbona hujiamini mwanamke? Kulikoni? Na kuona sana we binti. Nikwambie tu ukweli, kama watu wakwambie ukweli. We na Ian hamuendani hata kidogo. Wewe ndo unaendana naye eti? Ndio, naendana naye, si unaona mwenyewe. Kiumri tunaendana, yaani Ian anaonekana ni mdogo sana kwako. Tafuta watu unaoendana nao. Kama umeshindana na mume wako, ni bora tu tafuta wa baba wanaoendana na umri wako, lakini sio Ian. Naona dharau zimezidi sana. Na kuangalia tu, tutaona mwisho wako. Ian, sijui tuaishe tu mpango. Ian, nimekutana nako katoto hapo nje, kalivyokuwa kananijibu kwa madharau sasa. Yaani nimetamani nikipige makofi. Vumilia mama, kila kitu kitakuwa sawa. Ndio ufanye haraka Ian, mambo inabidi yaishi haraka. Sitaki kabisa uwe na huyu msichana karibu. Anaonekana ni msichana hatari sana. Alafu jitahidi basi usiwe naye kabisa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yaani wewe mnaigiza tu. Maana mimi nitashindwa kabisa kuvumilia. Yaani hata kukisi sitaki. Mpenzi, kwa wivu na wewe, basi nitafanya kama ulivyoniambia. Sawa. Mimi nipo zangu ofisini kwangu. Shogangu na umepotea? Yaani? Ni kweli kabisa. Nimepitia sana mambo mengi shogangu hapa katikati. Yaani huwezi amini, sasa hivi nipo kwenye mchakato wa talaka na mzee Musa. Oh, wow, jamani rafiki yangu, hongera. Hatimaye umetoka kwenye ile toxic marriage. Yule mwanaume angekuua bwana. Nafurahia hapa lakini sitaki kuamini kama kweli unamwacha, maana nakujua wewe mwanamke. Kwa sasa nimeamua rafiki yangu. Yaani wewe acha.
Vitu ambavyo nimeona kwenye hiyo ndoa, yani ni kama vile movie. Na hata sijui akili zangu zilikuwa wapi kwa kipindi kile. Nilidhani kama mwanaume ananipenda. Kumbe alikuwa ananitumia miaka yote hii. Yaani pamoja na vituko vyote vile, lakini sikuwahi kushtuka kabisa yani. Kumbe mwanaume alikuwa ananipendea pesa. Na alinipenda mimi kwa sababu ya utajiri wa nyumbani kwetu. Huwezi amini, amefanikiwa kunitumia tena. Na safari amenitumia vibaya zaidi. Yaani amepata chance kidogo tu na kufanya nifilisike kabisa. Yaani hapa nilipo ninaanza upya rafiki yangu. Sina chochote. We, yule baba kiboko. Angalau umeweza kutoka mikononi mwake, maana kuwaacha wanaume kama hao ni ngumu. Wanaume kama hao shoga yangu wameumbwa kwa ajili ya kutumia wenzao. Yaani mimi ninachokufurahia tu shoga yangu, at least umeweza kutoka pale kwenye ile nyumba. Nimetoka mama. Yaani mwenyewe najishangaa nimewezaje. Tena wakati naondoka wala hata sijaumia. Baada ya kujua kama amenifilisi amechukua kila kitu, wala hata sijaumia. Yaani nimejiona kawaida tu. Baada ya kujua kwamba alikuwa ananitumia tena, wala hata sijaumia. Vipi? Kale ka kijana kako vipi shoga yangu? Bado unako? Alafu wewe, yule anaitwa Ian na sio ka kijana kangu. Unajua mimi nashangaa watu wanavyoniona kama mimi ni mkubwa kwa Ian. Ian ni mkubwa kwangu, yule tumesoma naye chuo. Ni mkubwa wangu yule na ni mpenzi wangu. Kwa kweli yupo na nampenda sana. Yaani kwa 80% amesimama nyuma yangu na kulisimamia hili. Yule mzee sasa hivi ni anatapatapa tu. Yaani huwezi amini kumbe alikuwa na mahusiano na kabinti kapale ofisini. Yaani mzee Musa jamani, hata umpe nini? Yote 9 10, kumbe alikuwa hajaachana hata na Zai. Yaani yule baba hawezi kubadilika hata kidogo. Na safari hii akiangukia pua atarudi kwao kijijini akalime huko kwao huko kwa fipa fipa ndani, shauri yake. Yaani kila nikimfikiria ninapata hasira na nimedhamiria haswa. Yaani nitamwangusha vibaya na hatuamini. Naiona hasira yako shoga yangu, ila ninachokuombea tu yule mzee asije tena akakuloge, maana sijui ni anakuloga, sijui ni mapenzi. Yaani mimi naona hata sikioni kwa ule baba ambacho kinakubabaisha. Usije ukarudi mikononi kwa ule baba. Oh. Sasa hivi ni wakati wako wa ushindi. Chukua kila kilicho chako, anza maisha na huyo Ian. Yule baba hapana, kwa kweli jamani, hajawahi kukupenda. Kila siku nakushauri, lakini kesho yake ukirudi, oh, mi saizi mpenzi imerudi, sitaki. Shauri yako. Ah, wapi? Hawezi. Kwa safari nimejipanga sana. Namsubiria tu. Nitamwangusha kwa mikono yangu mwenyewe. Nilivyo nina hasira naye. We mzee, naona unajitoa ufahamu sana. Yaani nakuonaona tu, sikuelewi. Hey, leo zamu yangu kulala kule mjengoni. Yaani hapa nilipo siendi nyumbani wala nini. Mguu wako mguu wangu. Hey.
Mwacha masiara basi. We ni mke wa mtu.
Kwa hiyo hiyo ndo silaha uliyokuja naye sasa hivi eti? Kitu kidogo tu, wewe ni mke wa mtu. Nimeandikwa kwenye paji la uso au? Mambo yangu mimi niachie mimi. Mimi dili na mimi. Mambo ya mume wangu hayakuhusu. Tunaenda kulala. Kama una miadi na huyo kitoto chako, sijui kimwanamke chako iko kichafu chafu cho, mwambie kabisa marufuku, leo nipo ndani ya mjengo. Usifikiri sijui. Najua sana. Tena kwa taarifa yako nimeshamwambia hiki keki ni kubwa, tutakula wote.
Una nini lakini we Zai?
Yaani unataka kunikana sasa hivi. Na wakati mimi ndio nilikuwa natoa mawazo yote yawe kurudisha kampuni mikononi mwako. Kwa hiyo sasa hivi unataka kujifanya kwamba unijui. Unaona tena hamnazo zaimie. Tena unajisaulisha kama tulipanga kwamba baada ya kampuni kurudi utanirudia. Au umesahau we baba we? Unaanza kuleta visingizio. Zai umeolewa. We unashangaa nini mimi kuolewa? Kwani kuachika shilingi ngapi? Mbona nilikuwa nimeolewa na wewe? We baba wewe, wacha kujizima data. Nakwambia nipo na hauwezi kumuoa yule msichana.
Huwezi mpaka unioe mimi.
Lakini Zai,
Hakuna cha lakini hapa. Umesikia? Nakusubiria hapo chini. Habari zenu bwana. Nzuri tu yani. Habari za jioni. Yaani leo umekaa ofisini kweli mpaka sasa hivi hujaondoka. Ndo natoka. Jioni njema.